Tupo na mkongwe Dully Sykes, brother man, ladies and gentlemen, kupitia Refresh amezungumzia kuhusiana na mwaka 2022 tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka. Kiupande wake mwaka huu kimuziki umekaaje?
Nisipomshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho amenisaidia, nisipowashukuru ma presenters, DJs kwa kile hata alichonisaidia, hata kupiga wimbo wangu kidogo nimeusikia, nyimbo zangu ambazo nimetoa. Lakini pia bila kuwashukuru wa Tanzania wale ambao wanapenda mziki wangu, mashabiki, kwa kusikiliza na kunisupport, kunipa moyo, nitakuwa muongo. Si haba. Yes, si haba. Nimefanikisha kidogo kidunchu, lakini kwa mimi naona kikubwa, kwa sababu unapopata riski kwa nguvu ya watu inabidi ushukuru. Yes.
Project yako ya mwisho ambayo umefanya na Kusa. Unajua ukimzungumzia Dully Sykes ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wametengeneza barabara ya muziki. Yaani wameuchonga. Yaani naweza kusema ni wazilishi wa muziki wa Bongo Flava. Wameichonga Bongo Flava. So kuna watu pengine labda wangedhani kwamba kwa sasa hivi kama kwenye ngoma ya kufunga mwaka Dully Sykes angekuwa na msanii fulani ambaye pengine labda angeweza kuwa kama A-list fulani, wakina Diamond fulani, akina Jux fulani, wasanii wa hapo, si unaelewa, lakini umekuja na mtu wa tofauti kabisa, new generation, Kusa. Kwa nini Kusa?
Mbona nimefanya ngoma na wasanii wengi. Nimefanya ngoma na Diamond, nimefanya ngoma na Lunya. Kusa ni msanii ambaye anafanya vizuri pia. Kati tukizungumzia wasanii wa tano au mpaka saba wanaofanya vizuri, basi jina la Kusa lipo. Kwa hiyo mimi napenda kufanya na vijana ambao wanafanya vizuri kiukweli kabisa. Kwa hiyo Kusa nimefanya naye ni kwa sababu anafanya vizuri, lakini pia ana heshima. Unajua msanii anaweza akawa anafanya vizuri lakini heshima hana. Lakini yule ana heshima hivyo. Kwa hiyo nimefanya naye na tumeshafanya video hatujatoa bado. Kwa hiyo nafikiri video ikitoka wimbo wetu utapanda. Yes.
Tunapinduka mwaka na video ama?
Ndio maana yake inshallah. Yes.
Dully pia amezungumzia ujio wa ngoma yake na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kutotoka mwaka huu. Nini tatizo? Maana walimwengu wengi wamekuwa wakiulizia, tumeona visnippet tu, alafu we don't hatuelewi kimeishaje.
Labda nikwambie mimi ndio msanii ambaye Wasafi ninayo mkononi. Yaani vijana wangu wale sawa na wao wana mimi mkononi. Kwa hiyo ile ni familia yangu. Mimi nafanya ngoma na Diamond, na Diamond ni international. Tukiweza kuwazungumzia wasanii Tanzania ma international, Diamond naye ni international. Kwa hiyo msanii kama Diamond wimbo wake hata nikitoa 2024 ambao nimefanya nao utakuja kuwa hit tu. Kwa hiyo sina wasiwasi na wimbo wetu, wimbo wetu ni mzuri na namsubiri Diamond kwa sababu siwezi kumrush wakati ana mambo mengi, mtu akusafiri sana, mtu mwenye mipango mingi. Kwa hiyo ni subira. Sisi Waislamu tunasema inna Allahu maswabilina, kila mwenye kusubiri basi yuko pamoja na Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi hapa niko na subira. Kwa hiyo nasubiri tu, itafika muda. Yeah, utatoa wimbo tena, na sio kama Diamond tu. Hata naweza nikatoa wimbo na yeyote, pengine Mungu mkubwa, utaenda utakuwa mkubwa wakati tukiusubiri wimbo wangu mimi na Diamond.
Na Zuchu nilikuwa ni remix iko tayari ama ni vibe tu ile?
Yes. Ile ilikuwa vibe tu. Ilikuwa vibe, lakini watu wengi wanataka tuifanye hivyo. Lakini pia inshallah chochote kinaweza kutokea. Yeah, ndio maana nimekwambia mimi Wasafi ni familia yangu. Yeah, kama muda wowote tu chochote kinaweza kutokea. Yes.
Baada ya kusemekana wasanii wa zamani wengi wamekuwa na chuki sana na wasanii wapya kutokana na wasanii wa zamani, baadhi yao wametumia wakati wao vibaya, hawajapata kipato kwenye kazi zao kama wasanii wa sasa. Dully bana ana haya ya kusema.
So mimi nimetumia wakati wangu vizuri na bado natumia wakati wangu vizuri kwa sababu naishi pazuri na nyumba yangu nzuri. Sawa, naendesha gari yangu nzuri na maisha yangu mazuri na kula vizuri. Kwa hiyo mimi niko tofauti na wasanii wa zamani ambao wanawazungumzia. Yes, alafu mimi bado nina fame kubwa tu. Kwa hiyo mimi sifikirii kwamba ninaweza kuwa na hasira na wadogo zangu au nikawaza hivyo kwa sababu wao wanafanya vizuri. Wao wanapofanya vizuri na mimi nafanya vizuri. Kwa hiyo tunaenda. Watu watakuwa wamenipita, lakini wanaona kabisa huyu kaka yetu naye yupo kwenye mlolongo wetu. Yes.
Ngoma ya kwake Dayo pamoja na Lunya Handsome ni moja kati ya ngoma ambayo imetumia vionjo kwenye ngoma yako ya Handsome.
Kuna chochote ambacho labda mlikaa chini mkazungumza? Kuna mirabaha ambayo inakuja kwa Dully?
No, kwa nini? Kwa sababu katumia handsome. Mbona wengine wanatumia nakupenda na nakupenda imetumika hadi na Sondongoma huko wapi? Hilo sio tatizo, ila kuna uimbaji umeimba kama mimi, ila mimi siwezi ku doubt kwa sababu watoto vijana wanatafuta riski. Unapoenda kumnani mtu kama Dayo ndo kwanza anaanza, au Lunya ndo kwanza wanaanza, alafu unaenda kumwattack kwa nani? Si kwa ubaya, kwa sababu ningekuwa kama ni siwafahamu wala sina mahusiano nao kwa vyovyote, ningewasu. Lakini ni vijana wangu. Dayo ni kijana wangu nimefanya naye wimbo, Lunya ni kijana wangu nimefanya naye wimbo, wote na ngoma nao wale. Sasa kwa nini nikaenda kumsuu mtu ambaye mimi na nani? Au angekuwa hawana adabu kama wengine ningewasuu. Yes.
Sawa. 2023 tunapindukaje bwana Dully? Tutegemee vitu gani?
Inshallah kuna vitu vingi nimepanga, lakini siwezi kuvizungumza, maana nishazungumza vitu vingi na vingine havijafanyika. Kwa hiyo mimi naomba tuangalie tu tuvuke inshallah ili tuendelee kufanya kazi. Maana nikisema kuahidi hapa uongo.
Bwana, collab Diamond itatoka.
Bwana wewe hapo isitoke, si ndio? Unaona sasa.